Muda mwingi mtu huogopa kuwa mpweke, ila faida ipo wapi unapozungukwa na watu na bado ukajihisi kuwa mpweke? Faida ipo wapi unapoishi kwenye nyumba kubwa na ukawa mpweke, kitanda kikubwa ila unalala peke yako?
Sama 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 tunalewa leo.
Kwa kweli kujielezea jinsi gani hauna furaha kwa mtu ambaye ana kila sababu ya kuwa na furaha ni sawa na kumwambia samaki alie mpaka machozi yaonekane ndani ya maji. Hakuna mtu anayeweza kuelewa. Kama nyumba, kazi, gari na watoto wazuri Mungu amejalia, ila furaha yangu imekuwa ngumu kupatikana kama sindano iliyopotelea gizani.
Sama ni kulewa lewa. Dunia leo ina wivu. Wakikuona na kakitu wanapata kukuua. Ukiwauliza wanasema tulisikia, tuliona. Hii ni pombe gani kwanza tena? Wale wazungu walikuwa nasema ila Corona extra. Maneno ya huku ya Bulaya. Franga ya huku Corona, franga Corona, pombe Corona. Kwanza nichoshe kwanza shemizi. Lina!
Kumekucha.
Lina wewe. Niko kuita ukatala fungula mlango wewe. Umu ni wako.
Mume wangu. Sasa kuita gani mume wangu? Kuita gani hiyo sasa mama? Angalia kwanza gisi na kukata hii. Angalia, angalia damu mume wangu. Angalia vile unakata mume wangu.
Niko na kuita kwa shindo kamata shindo kufungula mlango.
Mume wangu. Ona gisi na uliacha na huko. Angalia wewe unachofanya mume wangu. Kweli mume wangu?
Wewe niko nakwambia vingine huko nenda nakwambia tu bila maana wewe.
Ah.
Kuya kwanza hapa. Kuya hapa.
Mume wangu.
Niko nakuita kwa ukatala kama kama. Wewe uko na
Za asubuhi mama.
Ah, salama mke wangu.
Umelala salama?
Yeah.
Ah.
Na uko poa?
Poa.
Haya, furahi sana.
Ah. Mume wangu pombe saizi mume wangu?
Ndakunywa tu kamoya, kamoja tu.
Mume wangu hapana. Nakuandalia chapati mume wangu. Basi ule ndio uende.
Ah, chapati.
Nenda. Mume wangu. Chapati.
Mke wangu, unajua huyu rafiki yangu tunafanya naye, tunatumika naye. Michael Mdanish.
Yule mdani mlikuja naye ile siku ah?
Anakumbuka chapati kila siku kwenye kazi, anauliza vipi mke wako chapati chapati, lakini naogopa kumleta hapa.
Mume wangu wivu hapana, hamna, ni chapati tu mume wangu.
Kwa kweli naogopa kumleta. Unajua mtu ajuaki, sijui kitu anauza kitu gani umtilia kwenye chapati.
Hakuna, nakuandalia basi. Unajua mume wangu nikwambie jana? Jana ulitaka kuniua.
Mie?
Jana mume wangu. Jana ulitaka nimaliza makofi.
Mie?
Unajua kama unapenda tuelewane, uache pombe.
Taacha pombe, taacha pombe. Yaani rafiki yangu wa kazi ananiita. Ananiita kweli. Basi acha nijitahidi kwenda kazini sasa hivi. Mwenzangu ananiita, naona nisimcheleweshe.
Sawa mume wangu. Sawa.
Navaa. Mpenzi wangu, mimi naenda kazini. Samahani mpenzi wangu.
Mume wangu pombe kweli mume wangu?
Mimi naacha pombe. My love, mon amour,
Wende, wewe tu unacheleweshaka wenzako, wende usimcheleweshe mwenzako kazi.
my sweetheart. Nakupenda sana mpenzi wangu. Ya usijali.
Haya mume wangu. Haya mume wangu.
I love you.
Haya tuonane.
Haya, tuonane jioni eh?
Haya.
Usijali. Nikuletee nini?
Hakuna mume wangu, wende tu.
Hi, bye.
Ninataka kulewa. Nataka kulewa. Nimwagilasi. Yeah. Mau. Mau.
Yes.
Ebu uko wapi?
Kwa zangu huku chumbani umetulia tulia zangu hapa.
Hebu niletee soda kwenye friji.
Soda. Soda tu.
Fanya haraka. Fanya haraka.
Alafu
Fasta basi.
unajua kuna nyimbo, kuna jambo moja nataka tuongee mara moja.
Kajua nyimbo.
Hamna. Unajua mambo
Fasta kidogo tu lakini.
naamua kuchukua glasi mbili na nini?
Fasta basi.
Oh, najua nahitaji kuongea na wewe. Umeniwahi vizuri.
Kwa hiyo utaniongelea huko au utakuja kukaa hapa?
Okay, nakuja. Oh, nilikuwa nishafikiria kitu kwa muda sasa.
Kiwe cha maana.
Unaona? Sikiza Femi. Unajua sasa hivi nishajichanga, kila kitu kipo tayari. Nahitaji harusi, watoto tuzae mimi na wewe.
Umesemaje?
Femi, watoto tuzae mimi na wewe.
Hebu niache. Nimekwambia suala la watoto sitaki. Mimi kuhusu mambo ya harusi nimesema not now.
Wazazi wananisumbua Femi. Angalia.
Wewe wazazi wakati wanakutafuta wewe si walikubaliana?
Hauwezi.
Walikubaliana, lakini mimi na wewe bado hatujakubaliana. Ndio kwanza tu nimepata kazi juzi. Leo unataka mimi nianze kubeba mimba saa hizi jamani? Tafadhali. Niache.
Femi, unanipenda? Na kuomba.
Ndio nakupenda.
Sasa kwani tusikuwe na ndoa yetu ya halali?
Sio saa hizi. Kwani wewe nimeishi na wewe miaka mingapi?
Hiyo si kama ndoa tosha, kwani lazima tufunge harusi?
Femi, haupendi tuwe mke na mume halali mimi na wewe?
Kwani kuishi na wewe muda mrefu si mke na mume pia? Tafadhali hilo swala silitaki.
Uliniahidi Femi, baada ya masomo, ukimaliza masomo umeshapata kazi mbele.
Unasumbua. Hebu nipishe mimi baba. Na sitaki tena kusikia. Iwe mwanzo na mwisho.
Shogangu, karibu.
Unaendeleaje wewe na mlevi wako?
Shauri wangu yupo hivyo.
Cha ulevi.
Hey.
Mtieka kwanza yuko nje huko.
Kama shogangu, kama hajalewa yule utampenda, hata wewe pale utampenda, ila kama mlevi,
Anakuja amelewa. Hebu nipe high five kwanza. Baba mlevi yule.
mlevi aswa mlevi, humu ndani napigwa humu natwanga vibao.
Shoga msimuombee kama unavyosema wewe mwenyewe mlokole, sijui nini, muombee shoga.
Nafunga siku 6 mfululizo shoga yangu, mwanaume hataki kubadilika. Nifanyeje?
Babu ndo ndoa shoga yangu.
Nifanyeje jamani?
Kipenda boga penda na ua lake. Unataka ndoa babu wewe?
Shoga.
Umeyataka mwenyewe.
Alo. Skol.
Maji lazima uyavulie nguo uyaoge.
Lazima shogangu, nampenda yule, kama hajakunywa utampenda, lakini kama oh, jamani, nampenda mmoja yule.
Naona kuaga hivyo lakini. Haya, hebu kalete kitambaa, umeniambia nije nikusuke. Shogangu mama Joshua anakaza yule.
Kweli anakaza nywele
Anakukaza wiki nzima nywele zinauma.
kweli, mbona mimi kanisuka tu poa, Joshua hajakazagi.
Shogangu, acha kumtetea, acha kumtetea.
Amna, sio kumtetea shogangu, sio kusema namtetea.
Anakaza nywele, anakusuka, zinauma mpaka basi.
Hapana shogangu, haumizi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ndo nakaza?
Hata sijamaanisha hivyo shogangu.
Mama we.
Kwa kweli hakazagi nywele.
Labda wewe tu kichwa chako kigumu limekuwa kama nani bichwa la chuma.
Shogangu, da.
Mimi akinisuka inakaza, ina muda mrefu sana unakaza.
Hamna.
Unamtetea tu mama Joshua.
Ni kichwa cha mtu tu jamani, lakini Joshua hakazi nywele.
Kwa hiyo unamaanisha mimi na nani hii? Na nani hii na mchamba au vipi?
Hamna, hata sijamaanisha hivyo shogangu, da. Hamna. Nakwambia shogangu, kucha kumekucha shogangu.
Nini mimi nakutwa mna nini mimi naona mwangu?
Hey, kapokee kimeo chako.
Kumekucha shogangu, kumekucha.
Masingiti mie.
Karibu mume wangu.
Toa kule. Toka.
Mume wangu.
Mbwa we.
Jamani wangu, karibu.
Nini mimi naona? Nani mimi naona?
Karibu.
Nishavaa kakanzu na vaa si mangu.
Mume wangu, mbona unanitia aibu mume wangu?
Vaa si mangu.
Karibu mume wangu.
Singiti we. Oh no, vitu unavaa rafiki yangu we.
Dada, mume wangu, unanitia aibu mume wangu, kaa.
Unajua kisa na sasa mimi nasema huyu mkongomana na huyu mkongo anasemaka, mkongo anasemaka.
Yaani mume wangu hata siku moja mume wangu unaingia mpaka majirani wote wanajua umeshaingia.
Mdogo wangu anateseka, wewe unamtesa Mauridi ukageka hivi tu karashika,
Hapana mume wangu, unanitia aibu.
Shemeji,
Unanitia aibu mume wangu.
kauaji, kalozi.
tuheshimiane, tuheshimiane shemeji. Tuheshimiane, ukae kwenye mipaka yako.
Toa kule wewe.
Da, mume wangu.
Tesa bwana.
Ukae huyo mzoe huyo mkeo, sio mimi babu eh.
Unataka nifundishie mwanamke vibaya.
Tafadhali. We mimi na mapenzi yangu hayakuhusu.
Jamani, shogangu, samani basi. Samani.
Tafadhali naenda.
Taniharibishia hivi. Wewe ndio utacheza ucheze.
Samani.
Naomba mnaniwe mmeo.
Naomba nisamehe shogangu.
Tafadhali mfundishe adabu.
Naenda ucheze.
Kwa heri.
Naomba basi, naomba shogangu.
Toka mwangu wewe.
Mume wangu naona, mume wangu unanitia aibu mume wangu.
Cheza bongo Flavia kule.
Kila siku wewe mpaka majirani.
Nacheze kule.
Mume wangu kwani nini mume wangu? Nimechoka mimi bwana.
Unachoka nini wewe? Mbona unaongea nini sasa hivi? Mbona unatafuta kitu utafahamu mbaraka hiyo?
Mume wangu mimi nashuka mume wangu kila siku
Uende kungola funga, funga mimi nasema funga kinywa wewe, mbwa. Funga kinywa wewe. Funga. Ngala kwanza Mungu mnaleta hata watu ya mama.
Mau.
Yeah, nataka funguo ya gari. Naenda kumuona rafiki yangu.
Rafiki yako yupi?
Angel.
Kwa mtoko huu.
Hebu nionyeshe basi funguo ya gari.
Unaenda wapi?
Maswali mengi ya nini? Nataka kutoka mimi niondoke zangu. Naenda kukutana na rafiki yangu.
Wewe unajua kama baadaye tuna wageni.
Ah, achana na hayo mambo ya wageni. Kwanza yule ndugu yako mimi simpendi bana. Wewe nionyeshe funguo ya gari.
Kuna nini? Kuna nini?
Ah, kuna sherehe tu tunaenda.
Kwa mtoko huu.
Kwani nimevaje? Nimevaa vibaya?
Klabu.
Inaweza ikatokea. Bana nionyeshe.
Femi, ngoja ngoja.
Hebu.
Tuna wageni leo, tuna wageni.
Mimi sitaki kuona hao wageni jamani, Mau, mbona unielewi?
Ila tumekubaliana nao kama
Hebu nionyeshe kiko wapi, nataka kutoka.
Femi, nafikiria ni muhimu tuongee kwanza. Unajua kama tuna wageni baadaye. Nini?
Please, nachelewa. Sikia, angalia, nachelewa.
Okay, naweza kuja kuchukua baadaye.
No.
Kwa nini?
Nitakupigia.
Femi. Femi.
Baadaye.
Femi, nitakuja kuchukua.
Mizuka inagonga na vunja jabari bari hatari niga kambari hadisi panga mistari halisi dume la mali kwetu ni kawaida kama kusogeza mida. I know numbers are not moshi wa wida wamefloat suti na koda waficha uone shida somersault na jibetua.
Si unaweka mabomba inaharibika kwa nyumba.
Oh. Ah, subiri mpigie rafiki yangu Mauridi, sababu anajua tengeneza, niangalie kama atakuja akaitengeneza.
Eh. Okay.
Yeah.
Halo.
Ah, vipi bwana?
Ah, salama tu mzima.
Safi. Mauridi, na tatizo kidogo nyumbani, inabidi eske una muda kupita nyumbani?
Yeah. Nyumbani kwako?
Yeah.
Niko maeneo, naweza nikapita, hamna tatizo.
Sawa, niko na tatizo kidogo.
Vipi?
Bomba yangu inaharibika sasa, utakutana pale madam, ujaribu kunitengenezea bwana, samani kweli.
Ndio.
Ikiwezekana nitakutana sababu mimi sina time.
Okay.
Madam iko pale, hata kama siko pita tu mtengenezo, utakutana madam pale kwa nyumba.
Okay, na nilikuwa ndo mimi niko maeneo hivi sababu nilikuwa namaliza hapa kazini. Naweza nikafika, hamna shida.
Okay. Basi vipi chef akuniuliza leo?
Na?
Chief akuniuliza leo?
Hamna, basi wewe sisha kuzoea.
Okay, nilimwambia unaugua, nilimwambia kama naugua bwana. Haya, salamu sasa. Basi tuonane jioni basi.
Haya, poa.
Bye.
Haya, sijali.
Bebe, sasa hivi naona uende nyumbani umuone Mauridi anaenda nyumbani. Sasa mimi napita huku ng'ambo, kuna vitu naenda angalia kidogo. Na leo ni match ya Chelsea. Ndakuja jioni. Okay?
Sawa.
Okay.
Unaenda wapi tena saa hii mama? Saa hii unaenda wapi?
Wai kwanza, si unajua nampigia anasema iko nakuya nyumbani saa hii.
Sawa na wende.
Eh.
Vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, ntoka kwenye pirika pirika.
Samahani nimekukawisha lakini.
Wala usijali. Sijakawia sana, mimi bado nafika kwanza.
Haya, karibu.
Vipi? Furahi bwana.
Yule rafiki yako ni kikwazo kwa kweli, hapana.
Kafanya nini? Kashafanya nini sasa?
Karibu.
Asante. Lina, unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Ndio.
Kidogo tu, maana hapa kuna joto moja hatari. Maana hizi screw zake hizi zilikuwa zishaanza kuna nini kufunguka.
Yeah. Skru za humo chini humo ndani.
Ya, kuna kakitu ka mrija fulani hivi kamebana hivi.
Ndio.
Sasa ile screw yake ndio ilikuwa imefunguka. Nachukua tunaweka mpya.
Kwa hiyo ukitengeneza itakuwa poa tu.
Ya. Na nimeweka mpya hapa. Itabana vizuri tu.
Haya.
Sijui nisemeje. Hapa ndipo nilipoteleza. Najua nilichokuwa nakifanya hakikuwa sahihi.
Mwanzo sisomeki kama ngeli ya Kigiriki na cha pili seleweki, thug life sura mbili. We don't care when we play ninja power, tuna mbawa hawawezi, hii hatari paparazi shika story. Nigga hii ni real, hatufeki more thing, hatufeel tukikill corner thing is the deal nigga. Nina sura mbili, double fast nigga. Nina sura mbili, double fast nigga. Mchana nikipose nigga, usiku mina play. Nina sura mbili, double fast nigga, yeah. Nina sura mbili, double fast nigga. Nina sura mbili, double fast nigga, yeah. Oh, na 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 double fast nigga.
No, sitaki kwenda.
Nimekuja kuongea na wewe.
Ah. Niache.
Femi, tunaweza tukaongea.
No, tuongee nini?
Twende nyumbani tukaongee Femi.
Sitaki.
Hautaki kuwa hapa sasa hivi.
Sitaki, niache.
Femi.
Don't follow me.
Femi. Please Femi.
Kwa kweli nilichoka kupenda nisipopendwa na kubembeleza sana kwa Femi, maana kile nilichokuwa nafanya kwake ilikuwa sawa na bure. Hakuwa na mpango wote na mimi wa maisha. Upendo wangu kwake hukumwambia chochote, hivyo niliamua kuokota bila kuinama kwa Lina.
Unacheka nini?
Hmm?
Unacheka nini?
Hamna.
Kwa hiyo unacheka tu? Hujui unacheka nini? Kwa siku hizi watu wanacheka wenyewe tu kama vichaa. Maana vichaa ndo wanacheka wenyewe peke yao. Hawajui wanachokichekea ni nini. Unachati na nani? Unachati na nani?
Hamna.
Kwa kwamba mimi sijaona hayo makopakopa. Na nani anakupigia? Hey, umeanza lini ku walk away from me when you talk to your phone? Come on, I'm talking to you. Mbona unaongelea huko siku hizi? Come on. Ugh, huyu naye kabadilika siku hizi, sijui shida nini.
Ijapokuwa Femi tulikuwa bado tunaishi pamoja, ila kifikra tulikuwa tupo pamoja tena. Tulikuwa tumebaki tu kimwili. Na baada ya muda alianza kuona hilo.
Alafu unajua ulikuwa na sauti nzuri ya kuimba. Muda mwingine huwa najiuliza, hivi kwa nini uliacha kuimba kwanza?
Niliacha kuimba basi tu.
Why?
Kwa sababu naweza nikasema ndoa.
Ndoa sio sababu, usiniambie ndoa ndio sababu ya kuacha kuimba.
Yaani ndoa inaweza ikafanya unaacha vitu vingi vingi. Si unajua rafiki yako?
Ah.
Rafiki yako yani ananitatiza hata ulevi.
Alafu unajua kitu kilichokuwa kinanifanya kipindi tuko wadogo, kipindi kitu ambacho kilinifanya mimi niende kwenye kwaya.
Anikumbusha mbali. Ndio, nakumbuka.
Ile nyimbo yako ile ulikuwa unatumia ile.
Ipi nikumbushe? Yeah, nakumbuka. Yaani na wewe.
Niimbie. Come on, come on.
Nasikia aibu.
Imba basi.
Okay, kwenye giza nilipata tabu sana, nilijaribu kujiokoa sikuweza, nikakunja goti mbele zake Bwana, nikamwita kwa sababu anaweza.
Yeah.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Emanueli. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Emanueli. Yeye ni Alfa, Alfa, mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa, Alfa.
Kwa kweli Mauridi alinifanya niwe na furaha, ila alikuwa kama mti ulio katikati ya shamba la Edeni, the forbidden tree. Na wahenga walisema penzi ni kama kikohozi, halifichiki. Maana baada ya muda mchache mti ulitoa matunda. Ila kila jambo lina mwisho, na furaha yangu imedumu mpaka hapa. Huu ndio mwisho wangu.
Yesu wangu, nini tena hiki jamani? Sasa unakuja kuja tu na sasa mimi nitaanzia wapi hivi? Yaani ile namna usikii una. Ulikula nini mwangu? Babe.
I love you my wife, nakupenda.
Unanipenda kitu gani kila siku mwangu? Mimi nachoka mwangu, please.
I love you my sweetheart.
Ah, simama, simama tu.
I love you baby. I love you.
Ah. Simama.
Oh, kama nikikuona iko kama naona Yesu mbinguni iko karibu yangu.
Ah, simama basi, nakupenda tu. Ah, twende huko kaoge.
Tanikisi.
Twende kaoge.
My wife, love you.
Hawajui kama watakuwa mheshimiwa zamani, wanapiga tu. Ndugu zangu wananchi, kuna vitu najua wanaume wengi mnakwenda kumaji vizuri
Mau!
Yes.
mpaka.
Hebu angalia nani anagonga, usikii mlango au?
Angalia. Karibu. Karibu.
Vipi? Vipi?
Kwa nini kimbia kimbia lakini?
Mimi sikukimbii.
Nakupigia simu zangu.
Nani?
Lina, karibu, karibu.
Sitaki.
Mwambie asubirie nakuja.
Hamna,
Kwa nini nakupigia simu zangu? Kuna kitu nimekufanyia?
Namalizia tu sasa hivi.
hayo mambo sio ya kuongelea.
Karibu, karibu ndani. Sikiza please, nahitaji kuongea.
Kuna nafasi yetu tutaongelea, unakumbuka?
Kutokea.
Tutakutana pale.
Karibu ndani, karibu ndani. Sasa nakungoja barazani.
Nakwambia hivi, tutakutana kwa nafasi yetu tutaongea.
Karibu, karibu ndani. Karibu.
Shoga yangu uko wapi?
Ukae chini.
Hamna, namsubiria akuje, tunachelewa.
Okay.
Mambo shoga.
Mambo shoga yangu.
Mzima.
Mzima. Mwa, mwa, mwa. Mambo. Jamani. Vipi? Unapendeza jamani. Shoga, una mambo yako ya kupendeza pendeza hiyo. Una mume kumbuka?
Niache bana.
Una mume.
Kwaheri baadaye.
Mume wangu. Saa hizi unaenda wapi?
Anatoka kidogo. Nakuja sasa hivi mpenzi wangu.
Mume wangu. Saa hizi mume wangu unaenda wapi?
Nakuja. Nimeacha pombe tayari, usiwe na shaka yoyote. Nakuja saa hizi tu. Niko nakuya.
Babe.
Nakuja.
Baby. Babe, I'm pregnant.
Really?
Ndio.
Uko serious?
Ndio.
Ha? Uko serious?
Ndio.
Wow.
Na mimba.
Kweli?
Nilikuwa napenda nikusurprise mama.
Wow. Wow. Baby.
Yeah.
Kuna mimba?
Yes, babe, I'm pregnant.
Oh. Yeah. Oh.
Babe. Kwa utabakia?
Sijali baby. Sijali bibi yangu. Wow.
Yes, babe. I'm so happy.
Wow.
We're gonna have a baby.
Asante Mungu. Oh, my wife, I love you.
I love you too.
Love you, baby.
Nakupenda pia.
Wow.
Thank you, babe.
Nilikuwa na wasiwasi kama utatokea. Nilikuwa kuanza kujiuliza mambo mengi na kupigia simu zangu hutaki kupokea. Nini?
Ndio hivyo tu yani sitaki.
Kwa nini?
Na mimba.
Unamaanisha nini?
Na mimba ndio hivyo tu.
Sasa tatizo liko wapi?
Acha bwana, acha, acha, sitaki.
Sikiliza, sikiliza. Ona, ona.
Bwana, acha kunishikashika, mimi nakwambia nini?
Kama ni mao, mimi nipo tayari, nitakuoa, sina tatizo na hilo.
Hamna bwana. Mimi sitaki, acha bwana, acha kunishikashika.
I'm happy.
Mimi sinakwambia sitaki kumkosea mume wangu.
Unamaanisha nini? Mako mkujaje?
Sitaki kumkosea mume wangu.
Sikiliza nikwambie.
Sitaki bwana.
Sina tatizo, mimi nitakuoa. Sikiliza.
I do not care.
Mimi na wewe.
Sitaki. Basi yaishe.
Nini?
Naona tu yaishe. Sitaki kumkosea mume wangu.
Una mimba, ni muda wetu mzuri mimi na wewe sasa hivi.
Sio ya kwako.
Lina.
Salimia. Sina kuongelesha.
Vipi?
Hizo dharau zimeanza lini?
Unamaanisha nini?
Acha usenge, kwani hujui mimi ninachokuambia ni nini hapa?
Unataka nini? Unataka nini? Nakuuliza unataka nini? Ondoka.
Tatizo nini?
Ondoka.
Umeelewa? Au umefukuzwa kazi kwani?
Ondoka.
Niambie basi tatizo nini? Niambie basi.
Femi, niache. Ondoka. Nipo.
Kwamba uje nyumbani. Please, sasa hivi nakuita. Mama anataka kunifukuza. Sijui nafanyaje, njoo tafadhali. Okay, sawa, nasubiria. Baby, please nisamehe. Please. Kama ni mtoto niko tayari, kama ni ndoa niko tayari, please.
Ondoka Femi. Femi, ondoka. Sitaki. Kafunge kila kitu chako, ondoka. Ondoka. Ondoka, sawa? Kafunga kila kitu. Nyanyuka, sitaki kuona, ondoka.
Niko tayari hata kama ni mtoto.
Nyanyuka, ondoka. Femi, niache, ondoka.
Kwa na wewe likichwa likubwa hata utumie akili. Kweli huwezi kutumia akili? Mtu anakuja kwako anakudanganya, mume wangu anipendi, mume wangu anipendi, anakuja kwako anachukua mbegu, narudi kwa mume wangu. Na wewe umekaa tu. Sasa hivi unakuja hapa, mama naomba nishauri, mama naomba nishauri. Mimi nikushauri nini? Wewe unachotaka mimi nikushauri nini? Nikwambia kamchukua mume wa mtu upigwe risasi, mimi nianze kulia nimemkosa mtoto. Hebu kwanza hujaniambia mke wa nani?
Wa Mkongo, rafiki yangu.
Mkongo yule rafiki yako?
Ndio.
Wakongo na wasivyojua Kiswahili, Mungu Baba. Atakuja na kigugumizi ndugu yangu. Mwache mwanangu, mwache. Utapata mwanamke tena. Kuna mwanamke mmoja anamfahamu.
Ushaanza hivi.
Nishaanza nini?
Au kawii wewe.
Ni bora nikuunganishie binti mzuri mrembo. Mamake mimi namfahamu, alafu ana tabia nzuri, au ni bora uendelee kwenda kuiba wake za watu?
Femi, niache. Funga kila kitu chako, ondoka.
Nyi wanaume mna usumbufu.
Mke wangu, acha buyowahi. Twende tusikie tu.
Sasa baby tunafuta nini?
Haujui wanatutia, twende tusikie tu. Kwa nini unaanza sema sema mingi?
Twende. Twende.
Vipi shemu? Oh. Habari.
Shemi, mbona unalia? Kuna nini?
Shogangu, mbona jamani, pole.
Vipi mama?
Karibuni.
Ah, starehe bwana mama. Mambo.
Ah, salama tu.
Naona shemeki analia kule. Kuna nini?
Ah, mambo yake tu haya.
Ah, unajua ndugu yangu, kama kuna tatizo, Biblia inasema Marko sura 9 mstari wa 23 inasema yote yawezekana. Yeyote yule aaminia, yote yawezekana. Unajua Mungu anaweza yote. Nilikuwa mlevi sana unajua.
Najua mambo ya Mungu.
Nilikuwa mlevi lakini Mungu alinisaidia. Kwa hiyo banana na Mungu natakusaidia kwa kila kitu.
Biblia useme wewe jamani.
Naona. Na shida gani?
Wanataka kujua tatizo.
Ndio.
Na mtu akwambia tatizo ni wewe, wewe ndio tatizo.
Yaani mimi ndio tatizo.
Wewe ndio tatizo.
Kivipi?
Wanataka kujua tatizo.
Naomba twende mlango.
Ndio.
Naomba twende mlango.
Wanataka kujua tatizo lingine.
Ndio.
Huyu ni mjamzito. Na ni mimba yangu.
Mke wangu ana mimba yako.
Ana mimba yangu.
Yaani mke wangu ana mimba yako.
Sikiliza. Ni mimba yangu na huyu ni mtoto wangu.
Ulikuwa unakuja kwangu kwa kulala na mke wangu.
Usinishike shati nyumbani mwangu.
Yaani wewe unakuja kwa mke wangu unamfanya kuwa bomba.
Nimekwambia usiongee na huyo, ongea na mimi, ongea na mimi.
Unaniambia unaenda kutengeneza bomba nyumbani, kumbe unaenda kumtengeneza nyumba mke wangu.
Ni mjamzito na ni mtoto wangu.
Wewe hauna akili, imbecile.
Usinishike shati nyumbani mwako, sawa?
Pona nini bozalaka boye?
Ondoka.
Eh? Oye pa nanga oye kolala mwasi nanga omemisi ezemi. Hiyo za normal te.
Ondoka, usipandishe sauti nyumbani mwangu.
Te utanielezea mzuri.
Usinikuelezee wewe kama nani.
Okoboma nga lelo pona nini bino mibale ya East Africa bozalaka boye?
Na nikuelezee wewe kama nani? Nikuelezee wewe kama nani?
Eh? Oye pa nanga pe olingi ozwela nga mwasi, ozwi mwasi na ngai pona nini? Okoboma nga awa, zoba ya mobali. Pona nini bozalaka boye? Eh? Bozalaka boye pona nini? Mwasi ya moninga elengi nini oyokaki? Ya yo sondoli na ndako.
Nakuuliza hivi, hauwezi ukanifokea hivyo wewe.
Eh? Ya yo sondoli na ndako wangu bibi unaona robinet. Bomba. Eh?
Nakwambiaje? Wewe katika wanaume, wewe ni nani?
Hapana kunisumbua.
Na wewe ni mwanaume katika wanaume.
Oza zoba, zoba ya mobali.
Sababu nani?
Nalobi boye, yoka, nalobi boye, oza zoba ya mobali.
Sababu zote ni nani? Nani kasababisha? Nani kasababisha?
Yanga mwasi nde omoni ya yo sondoli na ndako.
Wewe unajiona ni mwanaume.
Nzambe. Oyo nini?
Sababu ya haya yote kutokea ni nani?
Eh, shemeki, shemeki.
Femi.
Shemeki.
Tafadhali nakuomba. Nakuomba Femi, please. Femi. Please.
Umefanya nini wewe? Umefanya nini jamani? Mao.
Please, nisamehe, sikudhamiria.
Jamani.
Please, Mama. Please, nisamehe. Sikujua, nisamehe. Please, I'm sorry.
Femi. Femi.
I'm sorry. Baki na mimi.
Femi. Femi.
Baki na mimi, please. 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 Please.
Kwenye giza nilipata tabu sana, nilijaribu kujiokoa sikuweza. Nikakunja goti mbele zake Bwana, nikamwita kwa sababu anaweza. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Emanueli. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Emanueli. Yeye ni Alfa, Alfa, mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa, Alfa, Emanueli, Ema, Ema, Ema. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Nilizaliwa Bukavu na kumalia Rwanda, na hivi niko Ulaya, yote ni sifa kwake ye. Nilizaliwa Bukavu mi na kumalia Rwanda, na hivi niko Ulaya,